Bebi wangu, Mungu ni mkubwa sana. Yaani sikutegemea kama siku moja itafika utakuja kuwa hivi. Baby, nimefurahi. Unajua nimefurahi? Yaani nimefurahi sana. Yaani kuona umeweza kupata leseni yako ya uwakili. Mpaka sasa hivi nakuona upo kwenye kiti rasmi kabisa. Vipi bebi wangu, unajisikiaje kuwepo kwenye hicho kiti huku ukiwa na leseni yako?
Yaani sijui hata niseme nini. Kikweli baby, yani nimefurahi sana sana sana. Unajua hivi swala la leseni ilikuwa ni moja kati ya ndoto zangu, maana nikopo kila siku ninaiota. Nakushukuru sana mpenzi wangu, maana umeweza kuwa nami katika kipindi chote hichi, yani mpaka nimeweza kukamilisha jambo hili, lakini pia umeweza kuniombea kwa Mwenyezi Mungu na hatimaye Mwenyezi Mungu amejibu maombi yetu. Asante sana mpenzi wangu.
Sawa, usijali. Lakini natamani siku moja uje kuja kuwa wakili mkubwa sana, yaani mkubwa kiasi kwamba yaani furaha itakuwa maradufu kuliko hapa.
Mimi mwenyewe pia ni moja kati ya ndoto zangu, maana sitaki niishie hapa. Natamani nije kuwa mmoja kati ya mawakili wakubwa, yani sio hapa Tanzania tu, yani hata dunia nzima wanifahamu. Kwa hiyo na imani siku moja hicho kitu kitatimia, bibi wangu.
Kikubwa tu bebi wangu, inatakiwa kumuomba Mungu na uzidishe juhudi kuliko zile za awali. Kwa hiyo bidi upambane zaidi.
Baby. Sema mbona unanipongeza lakini umekauka kama mteja. Njoo basi.
Sasa unajua ofisini lakini
Mara moja.
Kwa hivyo umesikia lala. Umeenjoy?
Ya, sana. Yani. Nakupenda sana mpenzi wangu.
I love you too, baby.
So, leo tunaenda wapi?
Leo unajua mimi napenda surprise.
Yeah.
Kwa hiyo nifanyie surprise popote pale.
Sawa, sitakwambia tunaenda wapi.
Okay.